Na familia ya watu 50 kutoka kijiji cha Matoi, eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, italazimika kukesha kwenye kijibaridi baada ya nyumba nne pamoja na miwa yenye ekari 50 kuteketea mchana wa leo. Dan Ndunde ni mwanahabari wetu kaunti ya Kakamega.
Imekuwa huzuni huku familia hiyo ikiomba wahisani kuingilia kati na kuwasaidia.
Niliona kitu kama moshi. Sasa nikaangalia, kuangalia nikashtukia hiyo moshi ishalipuka kuwa moto. Kukimbia kuja kufika karibu na boma, nikaona moshi imeshika hii kiwanja yote. Sasa ukiangalia huwezi ona kitu, lakini ilikuwa isharuka huku imeingia hapa katikati. Ukiangalia vitu zilikuwa kwa nyumba, nyumba kama hii ilikuwa na mabati ndani, kuna birth certificate za watoto, zile vitu vitakabadhi za pikipiki, plus chakula.
Sasa hii walala chini ya mti, walala jikoni. Sasa hii hata sasa hali yao ya afya itawasumbua.
Hata wenye wanapipi wamepaki tu hivyo, hawana kitu. Mwenye alikuwa ameenda kufua blanketi ndiye alipaki tu nayo peke yake, hana kitu, amepaki tu hivyo. Kila nyumba yote iliungua, watoto na sisi wamama hata tunalalanga tu nje.
Mzee wa boma hilo Johnston Mahero anasema moto ambao ulianza kuteketeza miwa kwa njia tatanishi ulisambaa na kuteketeza nyumba hizo huku mali ya maelfu ya pesa ikiteketea.
Nilikuja nikapata moto kama imeshika nyumba mbili hizi kutoka kwa kona huko njia kwa barabara. Hiyo ilikuja, lakini kumbe walikuwa nazima hii nyumba mbili na hii mti ilikuwa imeshika moto, mti mrefu. Ndio kitu ilitoka hapa alafu ikaanguka kwa hizi mbili tena. Ni watu walikuwa wamezingira hizo zile miwa zingine zile. Alafu wakasema lakini hii ikutoka chochote, na ile wamejaribu kutoa hapo vitu lakini vingine vimeungulia wote ndani. Sababu pikipiki zimeungua huko. Kwa hivyo ndio naona shida, vitu vingi hata vyakula vya watoto. Sasa hii hata kuna chochote vile wanasakula. Watu wanalala tu njaa.
Hata hivyo, mbunge wa eneo hili Emmanuel Wangwe ambaye alifika bomani na kutoa msaada wake aliahidi kushirikiana na jamii hiyo, akitoa wito kwa wahisani kujitokeza na kusaidia familia hiyo ili waweze kupata makazi mapya.
Kama mtoto angekuwa ndani ingekuwa ni hasara ya maisha. Kama mtu ambaye ni mgonjwa joto mpate ndani ingesaidia kwenda kwa baba, na ni hasara. Kwa hivyo nasema pole, Mungu ni mwema kwamba hakukuwa na maisha ndani ikapotea. Amesema ni binadamu huyu alifanya hii makosa, kumaanisha hakukuwa na any ill intention ya kuweza kusababisha hasara kwa jamii hii. Angalia nini kinaweza fanyika ili mzee na wale watu ambao walikuwa wanaishi kwa hizo nyumba warudi mahali wametoka.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.